Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Okay. Kazini.
Na kitu ambacho Mwijaku ameweza kukiandika bwana ni kuhusiana na vile vitu ambavyo Diamond kipindi cha nyuma hapa tu juzi hapa kipindi record label ya Next Level Music ya Rayvanny ilikuwa inatambulishwa.
Yeah. Next Level Music.
So Diamond aliweza kusema kwamba Harmonize aliondoka bila shukrani, au sio?
Yeah.
Na anaishi kwa kuwatukana watu ambao alifanya nao kazi kwa kujua kwamba au kwa kudhani kwamba ndo kuendelea kwake au ndo ataendelea kukaa on trending.
Ni kweli kabisa.
So Diamond anasema kwamba sio kitu kizuri. Sasa Mwijaku amemposti hapa Harmonize pamoja na Kajala na kusema kwamba fact,
Ukweli.
kuna baadhi ya watu hawatakoma kukuongelea.
Kuna baadhi ya watu duniani, Tanzania, East Africa hawatakoma kumwongelea Harmonize.
Anasema kuna baadhi ya watu hawatakoma kukuongelea, sio kwamba wanachoongea ni ukweli au ni uongo, ni kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wa pekee katika maisha yao.
Okay. Kwamba wanakuongelea kwa sababu ulikuwa na mchango fulani.
Sio kwamba ni ukweli au uongo wanachokiongea, lakini ni kwa sababu wewe
Okay. Ulikuwa ni una mchango mkubwa sana katika maisha yao.
ulikuwa na mchango mkubwa katika maisha yao.
Sawa sawa.
Ulikuwa na utofauti na ulileta impact nzuri na yenye manufaa katika maisha yao.
Sawa sawa.
Kwamba wewe ulikuwa ni
Ulikuwa tofauti na wale wengine waliopo katika maisha yao.
watofauti na wale wengine na ulileta impact kubwa katika maisha yao.
Okay.
Anasema sema tu wenyewe ndio walikuwa hawajielewi, eti ndio wamegundua sasa hivi. Hivyo basi hawawezi kuendelea na maisha yao bila kukufikiria wewe.
Mwijaku jamani. Kwa manake
Anasema leo ndo wanagundua kwamba wewe ndo ulikuwa una thamani, wewe ndo ulileta impact kubwa katika maisha yao.
wanagundua thamani yake. Okay.
Hivyo basi hawawezi wakaendelea na maisha yao bila kukuongelea
Muongelea yeye.
wewe.
Okay.
Anasema walipoteza almasi wakakusanya mchanga.
Kwa walioko pale wote wakina Zuchu, wakina nani, wakina Rayvanny, mchanga, wengine matope pale. Almasi ilienda. Ni hatari. Mwijaku huyo.
Sasa anasema kwamba walipoteza almasi wakakusanya mchanga, wanahangaika sana, wewe unasonga mbele. Maisha ni furaha tu, Mungu akupe nini tena?
Sasa umeshakuwa mtu mwenye furaha, una record label yako, unafanya vitu vyako, umesaini wasanii na tofauti tofauti, maisha mengine yanaendelea, unasaidia vijana wengine, wakina tumeona wakina Angela, wapo wakina Ibra, wakina Chidi, wakina Wizkid, Wizkid, nini, Country Wizzy, kwa wasanii tofauti tofauti wako pale sasa hivi Konde Gang. Kwa Mungu akupe nini?
Mungu akupe nini tena?
Maneno ya Mwijaku huyo.
Anasema you provoke a reaction and they are reacting.
Okay. Kwa maana amefanya tendo na wao wameshaanza kumind, wanachukia sasa hivi, wanajisikia vibaya. Lakini Mondi yeye anachokisema kwamba ni mwamba kuto appreciate, kwamba bana nipotoka wakapewa baraka kwamba isipoa mwanangu, kwa sababu umefanya kile kafanye kazi.
Kufanya kazi.
Lakini sio yeye, wanachoumia wenyewe ni kwamba anaenda kule afu tena anajikuta anaongea vibaya. Namuona kwamba ndio maana vitu vyake vingi havifanikiwi. Watu kwanza kusema ila kweli kabisa alisemaga kwamba kutakuwa na Hamo Carnival, si Harmonize Carnival ile haikufanikiwa. Ameandaa in the club si tour ile haijakamilika, akasema kwamba ameugua ghafla imesitishwa. Sema nini kile kitu anachokifanya Harmonize radio haikufanikiwa.
Ndio.
Kwa kile kitu anachokifanya Harmonize kinakuwa kinashindwa kukamilika kwa sababu ya baraka hakupata kutoka kwa wale washikaji ambao walimsaidia mwanzo. Nikasema mimi sio mimi nasoma tu napita zangu, sitaki kwa siongezi kitu chochote. Kwa wala kupunguza, kwamba vitu vyote ambavyo viona Harmonize havifanikiwi ni kwa sababu ya baraka za washikaji hazipo, hawajatia baraka kwamba yeye kweli mwana kafanye kazi.
Uongeze wala kupunguza.
Ndio maana mambo yake yanakuwa yana fail sometime, mambo hayaendi.
Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi siwezi nikikweli hapo nikaongeza kitu.
Unaogopa kushambuliwa?
Naweza nikasema afu nikaone.
Wacha tuwasomee comment. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwalimu kama mwalimu tunakukubali sana. Kwa sababu kwamba mhubiri leo Jumapili, hivi huyo Makonde unadhani anamzidi nini Diamond? Maana hata sielewi mnachomsifia. Huyu hapa Mwijaku akaja akasema Mnataka tufate mali zetu, mtabakia na mjengo tu pale. Sasa vifaa vya mle na ndio Wasafi.
Na H Baba alisema tunahurumia sana, tunahurumia sana. Kwa sababu ukiangalia mic za Wasafi TV, Wasafi Radio FM, wapi kwa Kenny pale na ni Zoom Extra, vifaa vingi vya pale ni vya dogo, vifaa vingi vyote ni vya dogo. Watu kusema kama tufuate vile vitu, unafikiri utabaki na nini? Nikasema jamani, hasa kweli hata kama akisema wafuate, kwa mfano labda waseme wafuate, kweli wakina Mondi asiwa wana pesa ya kuweza kununua vitu vingine?
Mike.
Mic si nini, mara zile si vifaa vya Zoom Extra. Sasa wananunua tu. Kwa sababu wana pesa kweli? Hata kama wana pesa watajichanga. Kina wewe Kenny changa shingapi? Mondi, Rayvanny, Mbosso, Sallam SK wanapata hela na hata kama hawana pesa. Maisha kama wakifuata vitu wataishiwa. Huenda, lakini hatujui maneno ya watu, tunajua timu hizi.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba ushababi chai ya bure. Hapo sasa unatuletea uchoko wako. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba wewe ndio unateseka kaka kumuongelea mtu asiyekuwa na time na wewe. Kwa sababu kwamba kwani hakuna sehemu nyingine ya kupigia picha, tushachoka hizo ngazi bwana. Huyu mwingine anasema hivi ni kweli?
Hizo nini?
Ngazi pale.
Za nani, za Harmonize. Lakini si hizo picha ndo zikapigia hapo. Kwani wako picha nyingi anapigia hapo hapo hapo.
Wanasema
Picha nyingi za Mbosso, za eti Mbosso, za Harmonize na Kajala anapigia hapo huenda. Lakini nilikuwa naona hiyo kwa sababu
mimi simuonaga kama Taste Chocolate ndio anapenda sana kupigia mlangoni.
90s Chocolate wengi, madada wengi, Esma mlangoni, wakina nani tena mlangoni, Hamisa kidogo anabadilisha badilisha mazingira.
Esma, Irene Uwoya
Okay. Kwa si kwa nini yani watu wataka tumpigie ndani kwenu tupaone. Tunajua bora hata Gigy Money anapiga pote pote, wapi ndani kwake, wapi, kila sehemu anapiga. Yuko vizuri.
au Diva the Boss ndio anatuonyesha mle hadi ndani.
Kitandani kwake nini, usiku ile unakuwa yupo live, lakini giza totolo, yani giza moja hatari, haonekani mtu.
Bwana, tuendelea comment za watu hapa baada ya Mwijaku kuwa ameandika huu ujumbe kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Au hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba juzi umemwongelea Harmonize kapotea kimziki, leo tena unampamba kisa ulialikwa juzi. Anasema kuwa na msimamo wewe dogo, acha shobo utaolewa. Sasa kwamba bora ungetulia tu uendelee kulelewa na kukaa kwenye nyumba ya mwanamke.
Afu Agenshi anasemaga kweli kwamba bana Mwijaku anaishi kwenye nyumba ya mwanamke bana.
Hiki kitu nasikia sana kwamba la hiyo bana. Lakini si bora yeye anapendwa tu fresh.
Lakini sasa jamani, sasa unajua mwanangu mwanaume yeye anavyoongeaga, afu kumbe watu wanaweza wakana mind sana kwamba wewe unaishi kwa mwanamke.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.